Zai, yule bwana ulikuwa unasema nani, mkienda akienda kukupa ofa hivi yupo, ukienda kukupa ofa na kunywa bia anakushika we.
Yaani huyo bwana kiboko, yaani huku kwetu ukiamba hivi njoo unywe pombe. Huko na matajiri. Au matajiri ya pombe yao mpaka ulewe wewe cha moto nao. Kama bega itauma au itavimba.
Kwa nini
Yaani mtu akinywa bia akishusha glasi bonge la konde.
anakupiga?
Wewe tena kazi yako unayakwepa.
Kwa nini sasa?
Ndo stimu.
Kwa hiyo wanaopenda pombe za bure Zai wanakoma.
Wanapigwa wewe. Muona baba mwenye kitumbo kama la majipu. Sasa yule akilewaga pombe yule anafunywa mgongo yule.
Kweli hivi? Kwa nini ndio steam za pombe au wanawafanya makusudi?
Stimu.
Kwa sababu wanawapa pombe bure.
Hamna stimu ge. Si matajiri.
Sasa si ndio?
Tajiri, tajiri.
Sasa najua wewe umeenda kunywa pombe bure, ndio maana anafanyia hivyo.
Ana baya. Na wanaume wetu wanateseka sana. Maana mimi mpaka siku kama mwanamume wangu wewe unalawitiwa. Maana akienda kunywa pombe lazima iluksi irudi huku nyuma. Kasema sketi.
Wewe kweli wanablawiti. Kwa nini sasa?
Anasema mwenyewe akinywa pombe anasikia haja kubwa.
Kwa hiyo sasa
Ndio hivyo akienda chooni anabadilisha anageuza suruali. Lakini wanapataga mtihani pombe za bure mbaya wanaume.
Hata wanawake pombe za bure zenyewe mbaya.
Tuache kuomba pombe. Hata wanawake makonzi. Mwingine sengine unakunywa pombe game unashikwa sehemu za siku kuanzia saa 1 mpaka saa 5. Kutoka hapo baba mikono imejaa uchafu, kesho miutiai na sumu.
Kweli.
Hey! Wanaume hao basi kile kama ananuka nguru. Unamuza mume wako mbona mkono unanuka nguru? Uzi papa wewe Kariakoo wala Buguruni. Kumbe kazi ya kupapasa.
He. Kweli.
Leo umecheka kinafiki. Cheko gani unakaa unainama na kuinuka? Umeona anavyocheka? Hapo akanyanyuka hapo kabu kweli. Hapo mimi mwenyewe nimecheka hapo. Hapo leo mimi mwenyewe mhadithiaje kwa Gea nimeona maajabu.